Na straight away tunaingia katika bunge la maisha. Mheshimiwa Benson Musungu,
Yes, my brother.
habari ya asubuhi my brother.
Nzuri sana.
Uko vipi kwa hivi sasa, unajisikia namna gani kiafya mheshimiwa?
Mimi najisikia vizuri kabisa.
Uko sawa?
Niko sawa, nimetulia kwa sababu saa hizi leo ni siku ya tingi ya 31 kutoka nikuwe released kutoka hospitali nikiwa COVID negative.
Kutoka utoke hospitalini kwa hivi sasa mheshimiwa, unasema ni siku 30 zimepita.
Ya siku 30 zimepita leo hii.
So right now ni COVID negative.
Ya, nilitoka huko kama mimi ni COVID negative, nilipimwa kipimo cha kwanza, baada ya siku 2 nikapimwa tena waka confirm negative, ndio nikatoka.
So all that time mheshimiwa, umekuwa tu katika isolation nyumbani kwako.
Sasa unajua kushatoka huko hakuna mtu anakuamini, hakuna mtu anakuamini ushakuwa negative.
Aha.
Kwa sababu ile ya kuogopa watu wako nayo, wakikuona hivi na wanajua, na mimi najua nilienda public.
Ndio.
Nilipopata kwa COVID mimi nilienda public, sikujificha.
Aha.
Nilienda kwa mtandao wangu nika-update, nikasema guys, I'm confirming that I am COVID positive and I'm in Aga Khan Hospital in the ICU. So venye nilisema hivyo ikaenda viral kabisa, Wakenya wengi wakaniombea kabisa.
Aha.
Na sasa nilipotoka walikuwa wanajua wakiniona hivyo nao huyo ni mtu wa COVID, unaelewa?
Ndio.
Sasa Wakenya wengi hawakujua watanitreat namna gani.
Ndio.
Ya, lakini Mungu ni mwema, angalau saa hizi wameanza kuzoea sasa, wanajua oh, kumbe mtu anaweza pona.
Wizara ya Afya inatuambia kwamba tuangalie signs kadhaa: kukohoa, kupiga chafya, mwili kuwa na joto jingi na kadhalika na kadhalika. Labda symptoms zako zilikuwa ni gani zile ambazo zikafanya mpaka uone ai, hapana, huenda niko na COVID jamani?
Haya, sasa mimi nilianza kwanza, nilipoteza hamu ya kula, appetite.
Aha.
Na kupoteza kwangu appetite, nilipoteza appetite karibu siku 8.
Ndio.
Zile siku 8 nilipoteza appetite, nilikuwa sili ama nikila kidogo nasikia nimetapika kila kitu.
Aha.
Kwa hivyo kwa siku 8 nilikaa kwa nyumba, na hiyo ndio ilinimaliza zaidi, kwa sababu kukaa kwa nyumba siku 8 kama uli ama kila unatapika, mwili unadhoofika kabisa. So mwili wangu ulikuwa umedhoofika sana, na nikaanza kutapika. Nikishatapika nasikia joto, baridi, nasikia jasho linakuja hivyo hivyo, alafu nikaanza kukohoa zaidi.
Aha.
Lakini mimi sikujua ni COVID. Mimi kivyangu nilijua tu mimi ni mgonjwa, sikuamini eti naweza kuwa ni COVID. So mimi ile siku ya 8 ndio kama nimedhoofika kabisa, nikasema hapana, nikiendelea kukaa hapa nitakufa, wacha niende hospitali.
Aha.
So nikaenda hospitali ya karibu hapa ambayo ilikuwa pale Prestige, Aga Khan ya Prestige.
Aha.
Kufika Aga Khan wakanitoa damu, lakini wakaniambia hapana, wewe nenda straight kwa main Aga Khan, kwa sababu nilikuwa sina nguvu kabisa.
Ndio.
So kwenda main Aga Khan, venye nilipofika tu kwa Aga Khan, kwa mlango kwa reception ya Aga Khan emergency, nikapoteza fahamu kabisa kwa sababu breath yangu iliisha, wakabidi waniweke kwa hewa yangu iliisha, ikabidi waniweke kwa oxygen haraka haraka, na hata hiyo oxygen haikutosha, ikabidi haraka haraka wanipeleke mpaka ICU ndio waniweke kwa ventilator.
Ndio. Aha. Ndio. Labda unajua Mkenya anajiuliza maswali mengi. Je, ukifika pale ukipatikana uko na COVID, matibabu ni gani? Ni dawa gani ambazo ulipatiwa? Ulishughulikiwa kivipi?
Kwanza
Ehe.
mimi nikifika huko, mimi nilienda huko kama mgonjwa wa kawaida, sikuenda huko kama mgonjwa wa COVID.
Ndio. Ehe.
Kwa hivyo venye nilifika huko wakanifanyia zile vipimo zao, lakini pia wakanipima kwa COVID.
Ndio.
Kwa hivyo matokeo ya COVID ilikuja nikiwa siku ya 4 nikiwa ICU.
Ndio.
So nikiwa ICU venye matokeo ya COVID ilikuja nikaonekana niko COVID positive.
Ndio.
Ikawa pia mwili wangu hauna nguvu. So ilikuwa lazima nikiwa hapa ICU wanilishe kwanza mwili upate nguvu ndio waanze kunipea madawa.
Sasa ile kitu inafanyika kwa ICU, COVID haina dawa, lakini ile kitu watu hufanya ni madaktari hufanya, wanakupima kila saa, wanakupima, wanatoa damu asubuhi, wanatoa jioni, wanaangalia ndani ya damu yako kama kuna ugonjwa yoyote yenye iko kwa mwili, wanatibu kulingana na hiyo ugonjwa wa hiyo siku.
Ndio. Okay.
Ikiwa ni mambo ya unasikia kama uko na pneumonia, unasikia ukiwa na nini, wanakutibu kulingana na yule ugonjwa iko hapo ndani ya damu.
Okay. So damu inatolewa pale vile, kile kitu anatoka ukiangalia tu ni virusi gani ambavyo viko katika damu.
Yeah.
Ni malaria, wana treat malaria. Ni pneumonia, wana treat pneumonia.
Kila saa wanaangalia ni nini haswa, kwa sababu COVID inakuja ni kama mchanganyiko ya kila kitu, inafanya inapiga mwili kabisa, mwili unadhoofika, inakuja na symptoms mingi, so wana keep kila saa kutibu symptoms.
Kwa hivyo
Wakiona kwa damu yako kuna nini ugonjwa fulani, wanatibu hivyo hivyo mpaka vile mwili itarudi sasa imalize kutoa hiyo vitu yote. Ukisikia uko na fever, wanajua dawa gani ya fever wanaweka hivyo hivyo.
okay.
Na mimi sasa ukiwa kwa ICU ni tube, ni zile nini, zile tubes ndio unawekewa dawa,
Aha. Kwa hivyo kwa faida Mkenya katika prescription yako ya daktari hakuna pale iliandikwa kwamba this drug for COVID.
yeah.
Hakuna.
Hata na uwezi unajua, sasa mimi nilikuwa ICU, sikuwa najisikia vile, lakini sasa mimi nilikuwa naona tu asubuhi nimewekewa drip moja, drip mbili, drip tatu hivyo.
Ndio.
Dawa ingine unawekewa masaa 12, unaona inakuingia kwa masaa 12, ingine unaona kidogo umewekewa. So kila saa ni madawa unawekewa tu ile kila saa, na unasikia unaendelea kusikia nafuu hivyo hivyo tu. Sasa huwezi jua ni dawa gani vile yenye umewekewa.
Mheshimiwa, kupimwa COVID peke yake hapa nchini Kenya ni changamoto by the way. Sijui 10,000, wengine watasema ni 10,000, wengine watasema ni 8,000 na kadhalika na kadhalika.
Ni changamoto kabisa.
Labda tuambie kama if you don't mind, treatment yako yote mpaka ukatoka hospitalini ulitumia kama pesa ngapi hivi mheshimiwa?
Yeah. Hospitali kwanza nikiingia Aga Khan niliingia na kadi ya insurance, kwa sababu mimi sikujua mimi nitakuwa na COVID.
Ndio. Ndio.
Kwa hivyo venye niliingia na kadi ya insurance, wakati results za COVID zilifika nikiwa siku ya 4 ya ICU, ndio nikaambiwa juu results za COVID zimekuja na uko positive, insurance ili withdraw
Ika withdraw kusimamia kabisa matibabu yako ya COVID.
kabisa matibabu yangu. Ikasema iweze simamia matibabu yangu kwa sababu ni matibabu ambayo ni COVID, ni pandemic.
Ndio.
So insurance haicover pandemic. So kukawa sasa mimi niko kivyangu, kukawa sasa kama mimi ni breadwinner kwa familia yangu. Sasa ikawa hiyo bili iko hapo, na unajua bili ya Aga Khan sio mchezo.
Ndio.
Kwa siku tu peke yake oxygen ukiwa pale ICU unalipa zaidi ya shilingi 350 per hour.
Per hour, more than 300,
Kila saa moja ni 350 oxygen peke yake.
more than 350, more than 350 shillings per hour oxygen. No.
Yes, na wewe unajua uko kwa oxygen 24 hours, na mimi juu nilikuwa ICU siku 15.
Na umekuwa for
Sasa ukipiga 24 times 350 times 15 days,
What?
unasikia?
So kwa ujumla
So inakuwa ni expensive zaidi.
so
Na pia nini peke yake ICU peke yake huku ni 31,000 per day. So wewe niambie 31,000 times 15 days.
ndio maana nakuuliza mheshimiwa, if you don't mind, yani total bill yako ukitoka Aga Khan ilikuwa ni pesa ngapi?
Total bill yangu kutoka Aga Khan ilikuwa 2.5 million.
2.5 million.
Yes, kwa sababu unaona yale magwanda, zile protective gear zenye wao huvaa
Ndio.
zote full, kutoka kwa kichwa mpaka goggles mpaka nini barakoa mpaka zile nini mpaka ya kuvaa mpaka miguu. Kwa mtu mmoja peke yake ni karibu 2,000. Na kwa ICU daktari atakuja, nurse atakuja, mtu anaosha ndani atakuja, wakupea chakula atakuja. Kwa siku watu zaidi ya watu 12 wataingia huko. So hao watu 12 wakiingia watoke, lazima watoe haya magwanda yote, Wakitoka ndani. So unapata tena hiyo 2,000 per person ni 2000 times the 12 number of people who came ndani ya ICU. Unaona, hiyo yote ni expense ya COVID.
Ndio. Mheshimiwa, kama kawaida kwa hivi sasa serikali inasema kwamba watu watakuwa wakifanya ile self isolation, yani unaenda nyumbani kwako pale vile unajiisolate ukipatikana na COVID na kadhalika na kadhalika. Nyumbani kwako, tuchoree picha ya nyumba yako, alafu tuambie ulijiisolate namna gani nyumbani kwako.
Yeah.
Do you have a family?
Haya, sasa mimi kwangu isolation ilikuwa kwanza nikishatoka hospitali hakukuwa na haja ya isolation nikishatoka hospitali, kwa sababu nilitoka mimi nilitoka huko nikiwa negative.
Ehe. Ndio. Ndio.
Lakini sasa shida ni ilikuwa kwangu, unajua nilisimama kiti ya Kibra wakati fulani, na mimi kwangu si mbali na Kibra, ni pale Kibra tu. So ikawa sasa mimi juu nimekuja nyumbani, kuna watu pia nao wanataka kujua kweli COVID iko kweli, mheshimiwa amerudi. Sasa nikiwa kule wanataka kuniona, so ikakuwa na mimi sikuwa nataka kutangamana na watu zaidi, so ilibidi nijitoe pale niende mahali kwingine nikae hapo kidogo mpaka ni feel nafuu, kwa sababu nilikuwa nimedhoofika sana kukaa kwa kitanda siku 22 kama utembei, sikuwa na nguvu vile ya kukutana na watu na kuongea mambo mengi, kwa sababu pia nikitoka huko nilikuwa negative ndio, lakini nilikuwa ningali na struggle na kubreathe kwa sababu nimekaa kwa oxygen siku 22, sijazoea kubreathe, unaelewa?
Ehe. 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 Ndio.
Sasa ikabidi niende nikae mahali nijifiche kidogo, watu wasikuje kila saa kuniona.
So ukitoka hospitalini
Kwa nyumba yangu singeweza kujificha mahali kwa sababu sio nyumba kubwa zaidi, so ilibidi nichukue nyumba nyingine mahali nikae pale kidogo, ndio ikuwe mahali pa kukaa kidogo. Nikishamaliza ndio nirudi nyumbani.
kama kawaida mheshimiwa, mtu akitoka hospitalini kuna ile kitu inaitwa check up, yaani unarejea maybe baada ya one week ama 2 weeks kwenda kumwona daktari, mreview na kadhalika. Ushaienda check up? Na kama ulienda check up ni kitu gani ulifanyiwa mheshimiwa?
Haya, mimi check up yangu ilikuwa tofauti. Nilienda check up baada ya wiki 2, na hii yangu ilikuwa kwa sababu yale madawa ambayo yalitumika kwa mwili wangu iliharibu liver yangu kidogo.
Ndio. Aha.
Sasa check up yangu ilikuwa ya liver. Nilirudi huko waniangalie functions of my liver kama inaendelea kupona.
Ndio.
So ilikuwa check up tu ya kuangaliwa liver kama inaendelea kupona, kwa sababu madawa ambayo nilitumia hospitali iliharibu liver kidogo.
Okay.
Alafu pia mimi pia nilijitolea kwa utafiti kwa mambo ya COVID. Ukiwa huko ukitoka unaulizwa kama unaweza kuwa na usaidizi kutumia kama specimen kufanya utafiti ya COVID venye umepona, siku kadhaa baada ya kupona uangaliwe kama pia uko na antibodies ndani ya mwili in case kuna attack ingine ya COVID, kama una nguvu za kupigana nayo in case ije tena, vitu kama hivyo. Kwa hivyo mimi nimejisajili na niko kwa hiyo program ya kufanya utafiti kwa mambo ya COVID.
Na
Kwa hivyo wakikuja hapa, saa zingine wanakuja hapa, kama juzi juzi walikuja hapa wakanipima tena COVID, wakachukua samples za damu pia wakaenda nazo kuendelea kufanya utafiti. Baada ya miezi 2, mtu akishapona COVID anakaa namna gani? Baada ya miezi 3, mtu akishapona COVID damu yake iko vipi? So wanazidi kunichukua hiyo damu, watafanya hivyo hadi mwaka uishe.
Mheshimiwa,
Yeah.
appetite yako kwa hivi sasa unaweza kusema kwamba imeregea? Is your appetite back?
Yeah, nikiwa hospitali venye waliendelea kunilisha wakinipea madawa za appetite, baada ya siku 10 ilirudi vizuri kabisa, nikaanza kukula vizuri kabisa. Hadi saa hizi nakula vizuri kabisa, appetite ilirudi.
Kuna vile vitu ambavyo ukitoka hospitali mtu labda unaambiwa mbwa fanya mazoezi, kula vegetables, kula limau, labda tu anaambiana mtaani. Wewe ulipotoka labda uliambiwa lolote kufanya kule nyumbani?
Yeah, waliniambia niendelee kuvaa vitu za baridi, niendelee kulikuwa na kitu fulani nilipewa niendelee kufura, kupuliza ndio lungs ziendelee kupata nguvu.
Ndio.
So kuna kitu unapewa, unanunua huko kitu ya kufura, ya kupuliza Na unapuliza kila siku kama mara like 5 minutes, 5, like 20 minutes per day.
Ndio.
Kuna kitu unapuliza ndio isaidie mapafu zako kuwa na nguvu. So ningali napuliza hadi saa hii.
Mheshimiwa, wewe bila shaka ni kiongozi kwa hivi sasa. Wewe ndio kiongozi wa ODM Director Youth Affairs Countrywide. Bili yako tu peke yake mheshimiwa ilikuwa ni 2.5.
Yeah.
Maybe tunasema you can afford. Unaweza ku afford, uko na watu ambao maybe wanaweza kukuchangia hapa na pale. Je, huyu common mwananchi atafanya namna gani? Na ulipokuwa pale hospitalini?
Hata mimi siku afford. Unajua mimi siku afford kwa sababu hata nikaangalia gari langu hata nikiuza na hata utauza wapi gari yako saa hiyo ndio upate hiyo pesa, unaelewa?
Ndio. Ndio.
Ile tu social capital, na nilikuwa na boss mzuri ambaye anajali maisha. Mimi ODM chama yangu ambayo imeniandika kazi ndio ilinisimamia. Baba ndio alilipa hiyo bili yangu yote 2.5 million.
2.5 million.
Yeye ndio alilipa.
Kitu gani ambacho ungelipenda
Na namshukuru sana. Kama asingelipa singeweza, ningekuwa maybe ningali niko kule na ngoja harambee ifanywe, marafiki wanichangie. Na marafiki pia kadhaa walinichangia hapa na pale. Mungu ni mwema, nilipata hiyo pesa, baba alinisimamia, chama changu kilinisimamia.
tukiwa tunamalizia mahojiano yetu mheshimiwa, kwa faida ya mwananchi na kwa faida ya mwananchi yule ambaye hajiwezi kwa hivi sasa, ni kitu gani ungelipenda kuona serikali imefanya kwa haraka sana, angalau mwananchi wa kawaida pia akipatikana na COVID pia aweze kupata matibabu vile ambavyo wewe ulipata jamani?
Kitu ya kwanza, kwa sababu lazima mtu aekwe okay, ile kwa COVID ya kufanya mtu kupoteza hewa, hiyo ni COVID nyingine ambayo ni mbaya zaidi.
Ndio?
Na hiyo ndio kule mashinani kule, kwa sababu sasa nchi imefunguliwa, wale wamama wale wazee wetu kule mashinani ni ngumu sana sana hii maneno ya COVID, kwa sababu mimi kivyangu serikali mimi nataka ifanye nini?
Ndio.
Ifungue NHIF, kwa sababu NHIF ni ya serikali.
Aha.
Ifungue ile kadi ya NHIF iweze kulipa hizi bills za COVID.
Aha.
In that mtu anaweza pimwa na hiyo kadi ya NHIF, na pia inaweza lipa zile bills ambazo zitatokana na hiyo COVID. Hiyo itakuwa imesaidia zaidi. Alafu kwa county government, inafaa county government jaribu kujizatiti kabisa ku make sure wamejiprepare. Though kuna ile umesikia makaunti government zingine wa governor wakisema wamenunua mahali pa watu kuzikwa.
Eh.
Unajua pia hiyo ni leadership in one or another, inaitwa leadership of fear.
Aha.
Unajua ukishaambia watu tumenunua mahali pa kuzikwa, watu wataanza kusema kwa hivyo hii kitu ni mbaya sana, kwa hivyo inafaa nijichunge.
Mm.
So hiyo mimi kama gavana pale na gavana wangu wa Kakamega nilisikia amenunua mahali pa kuzika watu. Hiyo ni fear watu wanakuwa nayo, ndio wanajichunga kweli, wanajua hii kitu iko, tusipojichunga tutakufa. Lakini hiyo haitoshi, lazima wa make sure wako na ICUs, county government ziko na ICUs, na kati ya ile pesa ambayo serikali imegawa kule, kuna makaunti zimepata up to 360 million for COVID preparation.
Ndio. Aha. Aha.
Hiyo pesa pia itumike kulipia watu bills.
Asante sana. Asante mheshimiwa, umezungumzia kuhusiana na NHIF.
Umeelewa?
Bila shaka uko nayo.
Yes, hiyo niko nayo, lakini si kila mtu ako na NHIF.
Yako ilikusaidia kivipi kwa upande wa COVID, kulipa bili yako ya COVID? Ilikusaidia kivipi? Ilikulipia kitu gani?
Yangu ilinilipia kitanda peke yake, ile 4,000 ya kitanda peke yake for the 24 days,
Kitanda peke yake. Asante sana mheshimiwa.
22 days. Lakini hiyo haitoshi, unaelewa?
Ndio.
Kwa mtu wa kawaida ile venye nimekueleza, ile kuvaa hayo makavazi, hizo protective gears peke yake kwa mtu mwenye ako na COVID ni expensive sana. Mtu wa kawaida hawezi manage.
Ulikuwa unasikia serikali ikisema per day wanatumia karibu 18,000 to 22,000. Kule ushago kule nani ata afford 22,000 kila siku?
Asante sana mheshimiwa.
So serikali ikiingilia kati zile pesa ambazo zimewekwa kwa counties, kwa sababu saa hizi nchi imefunguliwa, na kufunguliwa kwa nchi inamaanisha kila mtu yeyote yule ako exposed, na akiwa exposed hivyo, hii ugonjwa itaingia kule mashinani kabisa.
Thank you very much mheshimiwa.
So mi nataka county government zikuwe kwa hiyo mgao ambao wamepewa ile milioni 36, milioni 300 na kulingana na county isaidie hata kwa mambo ya bills ya Wakenya ambao wanatoka kule mashinani.
Asante sana mheshimiwa, tunakutakia kila laheri and thank you very much for sharing by the way.
Lakini mwishowe
Ndio.
mimi naambia Wakenya waendelee kujichunga, wavae barakoa vizuri kulingana venye nafaa ivaliwe, waoshe mkono na pia waendelee kuzingatia social distance.
Thank you.
Sisi wote tukifanya namna hiyo itakuwa rahisi sana kupigana na hii ugonjwa, kwa sababu venye iko lazima tutakaa na hii ugonjwa kwa siku nyingi sana.
Asante sana mheshimiwa.
Asante sana.
Have a good day.
Good day. Thank you, bro.
Wanaitwa Ben Musungu, ODM Director, Youth Affairs.